Katika mkutano wa siku 3 wa wakuu wa majeshi ya polisi kusini mwa Afrika, ambapo kwa siku ya kwanza uliwakutanisha wakurugenzi wote wa makosa ya jinai ili kutathmini nini kifanyike katika kukabiliana na uhalifu, na siku ya mwisho wamekutana viongozi wote kwa pamoja wa majeshi ya polisi wakiwa kwenye majumuisho ya kupeana taarifa mbalimbali na njia mbadala za kukabiliana na uvunjifu wa amani kwa nchi za Afrika. Katibu Mkuu Abdul Wakil wa Wizara ya Mambo ya Ndani Tanzania anasema lengo la mkutano ni kuweka mikakati madhubuti ya pamoja katika kuhakikisha uhalifu unakomeshwa katika nchi za Afrika.
Msingi ni mashirikiano, changamoto ni mashirikiano. Nchi hizi kama zinashirikiana vizuri sana, basi tunaweza tukakabiliana vizuri sana na matatizo hayo, kwa sababu unapofanya kazi peke yako inakuwa ni tatizo, lakini unaposhirikiana na wenzako basi inasaidia, kwa sababu kwa mfano umechukulia kwa mfano wahamiaji haramu wanapita katika nchi mbalimbali. Kwa hiyo bila ushirikiano wa nchi moja na nchi nyingine inakuwa ni tatizo. Mipaka yetu ni mikubwa sana.
IGP Saidi Mwema amesema na imani kwa ushirikiano wa nchi hizo watakomesha vitendo vyote vya kigaidi kwa nchi za Afrika. Na kwa upande wa Tanzania, jeshi la Tanzania lina mpango maalum wa kuwapa elimu watu namna ya kutambua uhalifu katika sehemu za mkusanyiko wa watu wengi kama vile sehemu za ibada, sehemu za mikutano, ikiwa ni moja ya hatua ya mikakati madhubuti ya kupambana na wahalifu.
Kwa hiyo msaada mkubwa ni kuwaelimisha wananchi wetu kwamba hili ni jukumu letu wote. Kulinda taifa ni jukumu la polisi, ni jukumu la viongozi, lakini ni jukumu la kila mwananchi. Wewe unaanzaje? Alafu na mimi nashiriki vipi? Na sisi pamoja tunafanya nini ili kuona vitendo vya uhalifu na ugaidi vinatokomezwa? Kuna watu wanaolenga kwenda kuvamia makanisa, misikiti. Kuna program tunaanzisha jinsi ya kuwashirikisha wenye makanisa na misikiti ili kutengeneza ulinzi wao wa ndani na ulinzi wa nje na kutoa taarifa za uhalifu.
Mkutano huu ulikuwa ni wa siku 3, umewakutanisha wakuu wote wa majeshi ya polisi kusini mwa Afrika wakiwa na lengo la kutathmini namna ya kukabiliana na makosa yanayovuka mipaka kama vile makosa ya uharamia, kuzagaa kwa silaha na madawa ya kulevya. Kutoka Dar es Salaam, Robert Latonga, Mlimani TV, elimu kwanza.